Hata cha maana, ila nilikaa tu nikaona nimeboreka boreka tu nyumbani pale, yule mwenzangu tu analala lala tu, sina mtu kupiga na story, nikaona sio mbaya nimtafute shemeji yangu nimuulize labda ipo viwanja gani, tubadilishane mawazo, unajua.
Nashukuru sana, nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa hilo lakini kingine pia mimi binafsi pia nimependa sana kampani yenu, nimependa chemistry yenu kikweli. Sometimes nikiona naona kama mapacha hivi, like ndugu wa kuzaliwa, alafu kumbe ni marafiki tu. Yeah, nimefurahi sana, nimependa sana, nimependa.
Kwa hiyo ukiniona mimi unaona kama umemwona Zenisha.
Yeah, lakini mnatofautiana, ila nadhani kwa sababu ya chemistry yenu, unajua yani hivyo, yani unajua siwezi kuelezea sana mpaka ukaelewa, lakini ni hivyo.
Okay, sio mbaya.
Basi kama hakuna jipya, mimi naona acha nikuache kwa sababu nimetoka zangu kibaruani pale kwenye ofisi zangu zile. Unajua sisi tunajiajiri wenyewe, tuna ofisi zetu binafsi. Kwa hiyo sometimes tunawaajiri watu kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa unajua Kiafrika mila zetu, wafanya kazi hawajitumi hadi bosi anasimamia. Kwa sasa nikiwaacha pale, wewe mambo yakaharibika, acha na nioneone pale, napita naenda narudi, basi kazi zinafanyika.
Okay, haina shida, ila nisingependa sana makutano yetu Zenisha akajua, kwa sababu unajua sisi wasichana naweza kwamba mimi nakutana na wewe kwa wema tu, kwa lengo la kwamba tunabadilishana mawazo na nini, lakini yeye akachukulia kwamba kwa nini akutane na mtu wangu hivi na hivi, mambo yakawa mengi. Kwa hiyo nisingependa sana hizi momenti zetu akajua.
Sasa lakini mbona kawaida, na kwa jinsi ninavyomjua mimi Zenisha, unajua ni mtu wa kucheka sana, ni mtu wa kucheka, happy, furaha, tabasamu. Alafu anaonekana amejawa na upendo sana ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo sidhani kama hata ile akiona hawezi kucomplain, no, kawaida tu.
Hamna, wewe Zenisha umemjua kwa muda mfupi, alafu sisi ndio wasichana na sisi mimi na Zenisha ndio tunaishi. Kwa hiyo sisi tunajuana sana kuliko unavyotujua sisi. Kwa hiyo nisingependa tu yani.
Worry out. Worry out. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu pia haina sababu pia. Umeelewa? Haina sababu, kwa hiyo usijali, siwezi kuongea naye lolote, siwezi kumwambia chochote. Ikiwa wewe mwenyewe binafsi hutaki ufahamu, kwa nini mimi nimwambie au kwa nini mimi nimfahamishe?
Sasa shoga yangu bwana mwenzio tena wewe unamuelewaje tena?
Bibi wewe, hata wewe ungemuona lazima ungemuelewa. Hapa mjini kuna bwana mwenzio.
Usiniambie. Maana umeniambia tu mimi naanza kusisimuka.
Wewe tena.
Mimi akinipiti kitu.
Yaani shoga yangu ile show. Japokuwa sio wale wa six pack sijui nini, ni mtu fulani hivi simple tu, lakini smart smart yani dada nilivyomuona tu mimi mwenyewe moyo wangu ulikopo. Utafikiri ndo
Kwa hata hujamtekateka kidogo.
nimetumia shoga yangu viwili vitatu, lakini naona kama bado hajaelewa elewa shoga. Nikasema hapa nikae nini cha kutaka kufa. Ngoja nenda kwanza huko.
Kwa udugu.
Ehe, nikatafuta ushauri.
Shoga yangu mimi ushauri wangu mimi mdogo tu. Sio watu wanakaa kwenye ndoa zao miaka 20, miaka 10. Mambo hapa. Kunyunyiza upo? Yaani unaona mimi mwenzio naenda naingia natoka, naingia natoka, nakula, navaa, nalipa kodi, na enjoy, lakini mjini sina kazi. Shoga yangu sasa hivi ukimtaka bwana kama kweli upo serious na mwanaume, nikupeleke kwa mganga wangu.
Waganga? Awe, swala la waganga shoga yangu hata hujanishauri.
Basi tuende kwenye maombi kanisani.
Hamna, lakini swala la waganga ndugu yangu.
Sasa mwana umemtega hajakuelewa.
Babu ndio bado sijamaliza.
Wewe.
Makubwa.
Makubwa gani sasa?
Mbona nimependeza ndugu zangu wapi?
Au ndugu zangu nikaa tuko 20. Mimi hapa ndo narudi wapi vipi? Mimi nilikuwa nimetoka pasa ndo narudi.
Unarudi?
Ndio.
Konda kuniambia ulitoka.
Muda ule ulivyoondoka na mimi nimeondoka.
Nenda hapa.
Si unajua tena mambo ya shemeji yako Jobu. Kwa hiyo na mwenyewe nimeona nimeboreka, nimeenda kukutana naye.
Kwa hiyo leo umekutana na Jobu?
Ya, nimeonana naye na amefurahi kuniona. Na ameniambia baby leo umependeza.
Kabisa amani kabisa.
Kabisa, yani leo nimemwona afu, yani leo ujue ndo nimemwona, yani ni mtu ambaye amekuwa na furaha kuliko siku nyingine. Yani amefurahi, si kashaanza kunizoea zaidi. Na ameniambia nimependeza.
Ai, kweli shoga yangu leo umependeza. Kama sio yule.
Kweli. Ndo ushazoea siku na mivitunguu mivitunguu ile. Ndo hivyo, asante. Ah, na wewe wapi?
Unatoka huko shoga yangu.
Shoga yako huyo jamani.
Mwenzangu na kubadilisha badilisha na mawazo, si unajua?
Siku ndo tutaendaga wote huko na mimi nikamjua shoga yako, tukae tupige stori.
Fresh tu wewe sinajifahamu mama nyumbani.
Na hivi namiliki simu kubwa sasa hivi ndo kabisa nikiingia mtandaoni huko nakwambia nasahau kila kitu. Jamani. Ona kama hizi picha nimepiga leo. Nzuri? Nimependeza.
Sana.
Ndio hivyo bana, sasa hivi toka niwe na simu kubwa hata kutembea tembea yaani sipendi sana kutembea tembea.
Hapa.
Hata ndo nabii shoga yangu, kwani mimi fikiri mimi mwanzo niko muoga kwenda kwa lakini nilimpata shoga yangu nakwambia hatari. Yaani we kitu kidogo tu tuende kwa mganga. Mimi naomba najua kama karibia 60.
Shoga yangu kote huko juaje sijana bado tujafika tu.
Yaani hapo tushakaribia. Nyumba ile pale unaiona ile pale nyumba ile iliyoishaisha ile kama cha udongo si cha udongo. Ila sasa kabla tujafika mwendani naomba nikustopishe hapa hapa. Mwali wangu nikufundie hapa nje wote. So tena tunafika tena mle ndani unaambiwa na mganga, hai elezea shida yako na kusema oh sijui kimeenda mimi sina shida. Shoga yangu utanitia aibu. Ukifika mule unabidi uongee shida zako zote zote zote, kama unaona hata wanne wote walipue. Watajulikana huko bila safari.
Kwa hiyo hata shoga yangu kwanza tulivyosimama hapa kama ndo tumekaribia. Kwa nikifika hapo navua viatu, navua nguo au
Uvua nguo unaomba unaenda leba. Pale uvui nguo, uvui mtandio, unavua tu viatu, unaingia zako ndani unakaa kwenye mkeka. Unaambiwa he mama eleza shida yako, ndio wewe ndio kusema sasa mganga mimi na bwana wangu fulani nataka aniwe hivi na hivi na hivi, wewe unasema yeye shida zako. Ukitoka pale sasa kama ndo kuna milipo shoga yangu na vitu vidogo utakuwa kupewa ndo unapewa. Sio tena wewe unaambiwa yeye eleza shida yako, unasema oh mganga mimi sina shida yote shoga yangu samahani. Huku mbali tumetoka huko hadi kuchanika ndani ndani nimekupeleka wewe shoga yangu ndugu wangu.
bwana siko. Mimi siwezi kuangusha bwana.
Ndio nakwambia kula hatuende kanisani, tuenda kwa mganga. Sio tena akafanya hivi kidogo ti unakimbia unakimbia unaenda wapi? Stop kadi hizi. Anaomba twende.
Tatu, maana naona nachambwa jamani.
Jamani, na si upo.
Valihaloka.
Kwa shoga yangu hapa ndo.
Valivo.
Yaani hapa ndo kwa mzee, hapa ndo kwa mzee.
Valivo nkuholoka.
Ukisikia kwa mzee Mangula, ukisikia mimi nataka Chanika nakuja huko shoga yangu. Mambo yangu yote yanaishaga hapa.
Valivo. Valivo nkuholoka.
Bwana mwenye gari yule nimemfanyia mambo yote hapa hapa.
Valivo.
Yaani wewe tulia, yaani wewe relax.
Valivo nkuholoka. Aba bantu.
Mbona ukimbia shoga yangu?
Kume bantu benkwida.
Tulia babu wewe.
Vanihaloka.
Tulia, tulia tuongea naye vizuri. Yaani anakusaidia vizuri.
Vanihaloka. Vanihaloka.